Tunatambua kwamba afya ya msingi inasimamiwa na TAMISEMI, lakini ukweli ni kwamba TAMISEMI bila Wizara ya Afya hatuwezi kupiga hatua inayokusudiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwenda kumaliza kabisa changamoto za afya nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi na wasaidizi wangu nimewaambia, na hapa nasisitiza, kama kuna msaidizi yoyote wizarani atakayejaribu kutaka kutukwamisha tusifanikiwe, nitamuondoa siku inayofuata. Siku inayofuata. Nadhani katibu mkuu umenisikia wa afya. Sitanii. Kwa sababu Wizara ya Afya ina fedha nyingi. Ninyi viongozi wa mikoa na wilaya mnajua tuna changamoto nyingi kwenye maeneo yetu, vituo havikamiliki. Kuna changamoto ambazo hazipaswi kutokea, lakini Wizara ya Afya ina fedha. Lakini wapo watendaji ndani yetu sisi wakizani hizi fedha ni za kwao, wanakwamisha tu miradi ambayo Wizara ya Afya inapaswa ishuke TAMISEMI, haishuki. Na wakati mwingine ni aibu, fedha ambazo zimetolewa na wahisani kwa grants zinarudishwa kule kwao, mabilioni ya fedha, wakati Watanzania wanahangaika na afya. Hatuwezi kukubali. Nilisema hili na ninarudia. Sitanii, yoyote atakayekwamisha hatuwezi kukubali hata kidogo. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, ninatambua kwako kuna fedha nyingi Watanzania hawazitumii, zinarudi huko zinakotoka. Ni aibu.